Mimi naitwa Kasim Ali, natokea TFS makao makuu Dar es Salaam, nashughulika na masuala ya ugani na uenezi au masuala ya kutoa elimu kwa umma kuhusu misitu, ufugaji nyuki na shughuli za utalii ekolojia ambazo tunazisimamia kama TFS.
Banda wiki ya mazingira, mtu akija kwenu kwenye banda lenu anajifunza kitu gani?
Katika wiki ya mazingira mtu akija kwetu atajifunza mengi. Kwanza tufahamu kwamba misitu ndo tunasema ndo kama roho ya mazingira. Hiyo ina maana kwamba uhifadhi wa misitu kwa maana ya kuhifadhi miti iliyopo, ile miti ya asili au kupanda miti mingine katika maeneo mengi, katika maeneo ambayo hayana miti ni katika sehemu mojawapo ya kuchangia katika kuboresha yale mazingira. Sasa bahati nzuri sisi TFS jukumu letu ni kusimamia huo upandaji miti, na sisi ndo wataalamu wa masuala ya upandaji miti, tunasimamia maeneo mbalimbali. Mfano kwa hapa Dodoma, katika mradi wa Dodoma ya Kijani ambayo ni sehemu ndogo tu ya eneo kubwa la Tanzania ya kijani, sisi tumekuwa mstari wa mbele sana kutoa utaalamu, lakini pia na kuwezesha watu kupata miche ya miti ya kupanda katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sisi ni miongoni mwa wadau ambao tuna mchango mkubwa sana. Sisi kama taasisi ya serikali tunatekeleza yale majukumu yetu ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapanda miti, wanatunza miti iliyopo, lakini tunafahamu kwamba changamoto kubwa ya watu kukata miti kwa mfano ni mahitaji ya matumizi kama ya nishati, hasa nishati ya kupikia kwa maana nishati ya kuni na mkaa. Na hata ukiangalia kauli mbiu ya maonesho haya ya kuadhimisha siku ya mazingira duniani inazungumzia tutumie nishati mbadala ili kuongoa mfumo ekolojia. Sasa utakuta watu wengi sana wanatengeneza mkaa katika maeneo mbalimbali nje ya miji. Wale wanatengeneza mkaa wao mara nyingi hawautumii. Wao wanatengeneza, wanauza kwa sababu kwao ni kama zao la biashara. Wanasafirisha kwa maeneo ya mijini kama Dodoma hapa, Dar es Salaam, Arusha na miji mingine mikubwa ambapo kuna soko la huo mkaa. Na ndio maana sasa sisi pia tunahimiza sana ufugaji nyuki. Na hapa katika maonesho ukija utaona tumekuja kuonesha masuala mazima ya ufugaji nyuki, lakini pia mazao yanayopatikana na nyuki hao, mazao kama asali, nta, gundi ya nyuki, chavua na mazao mengine mbalimbali utayaona. Hayo ni mazao ambayo mtu akijikita kwenye ufugaji nyuki akaachana na mambo ya kukata miti kwa maana ya kutengeneza mkaa, atakuwa amesaidia sana katika kuhifadhi mazingira, lakini pia atakuwa amejipatia mwenyewe kipato. Ningependa pia kutoa wito kwa wananchi kwamba tuzingatie sana masuala ya uhifadhi wa misitu, kwa sababu katika misitu changamoto kubwa inayotukabili ni masuala ya moto, mioto hii ya msitu. Unakuta kipindi kama hiki labda watu wanaandaa mashamba, wanatumia moto kusafisha mashamba yao. Kwa hiyo ni inapendeza au inapendekezwa kushirikiana na wataalamu au kupata kibali cha kuwasha moto, kwa sababu moto una athari kubwa sana. Huu ndo msimu wa moto. Msimu wa masika unavyoishia sasa, unaingia msimu wa kiangazi ambapo moto unaweza ukawaka na kusambaa maeneo makubwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana pia sisi hapa katika banda la TFS ukija utapata elimu ya utafundishwa kuhusu kudhibiti moto kwa wale wanaoandaa mashamba au wanaotumia moto katika namna mbalimbali. Moto sio tatizo, moto ni kitu kizuri na kitu muhimu, lakini kitumike katika misingi endelevu ili kisilete athari katika mazingira. Wananchi wanaotusikiliza waje pia katika maonesho katika banda la TFS, waje wajifunze masuala haya ni muhimu. Na unajua uzuri wa maonesho, unapata elimu ya bure, hulipii ada, hulipii kiingilio. Wewe ukija ni kukaa na kusikiliza na kupata maelezo kama hivi tunavyoyatoa. Kwa hiyo waje wananchi, waje wajifunze, lakini pia wasikilize redio ili wajifunze, wafike ofisi za jiji, ofisi za TFS hapa Dodoma, wajifunze, wasisite. Elimu inatolewa bure, na ndio jukumu letu sisi kama serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu sahihi ili sasa na wao wawe sehemu ya ushiriki katika hii kuhifadhi mazingira.
Mimi kwa majina naitwa Hadija Maulid, ni afisa uhusiano wa Chuo Kikuu Ardhi. Tumeshiriki katika maonesho haya ya kuadhimisha siku ya mazingira duniani ambayo hufanyika tarehe 5 ya mwezi wa 6 kila mwaka, na kauli mbiu ikiwa ni kutumia nishati mbadala kuongoa mfumo ikolojia. Sisi Chuo Kikuu Ardhi ni wadau wakubwa sana wa masuala ya mazingira.
Kwa majina naitwa Frederick Ligate, ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu Ardhi. Karibuni sana katika banda la Chuo Kikuu Ardhi. Sisi katika theme hii ya wiki hii ya mazingira, pamoja na mambo mengi tunayoyafanya, lakini sana sana tumejikita katika upande wa usafishaji wa maji taka na vile vile taka ngumu zinazooza kutoka majumbani. Si usafishaji tu na kuzitupa, bali ni kusafisha na kuhakikisha kwamba tunarudisha, tunazirejelesha zinakuwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Taka hizo ni taka ngumu zile ambazo tunazitengenezea products katika usafishaji. Tunatengeneza products zinazoitwa briquettes, mkaa jadidifu ambao unatumika katika shughuli mbalimbali za majumbani, lakini vile vile hata kwenye mahoteli na viwanda mbalimbali.
Kwa jina naitwa Aine Mushi, nafanya kazi shirika la Umoja wa Mataifa la mitaji na uwekezaji kwenye mradi unaoitwa wa tabia nchi ulioko Dodoma. Mradi huu utatekelezwa wilaya ya Chamwino, Kondoa na Mpwapwa. Mradi huu ni moja ya miradi ambayo inatekelezwa, nikisema ni mwitikio wa mashirika matatu ya Umoja wa Mataifa ambayo tuko hapa. Tuko mashirika matatu ambayo ni UN Environment ambayo ni Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira, na shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo la viwanda ambalo linaitwa UNIDO. Uwakilishi wetu hapa ni kupokea kauli mbiu au kutekeleza kauli mbiu au kushirikiana na serikali katika harakati za kuzuia uharibifu wa mazingira, kuboresha mazingira na kuwa na miradi ambayo inazuia uharibifu wa mazingira. Kwa kauli mbiu ya mwaka huu ya nishati mbadala, ndio lengo la sisi kuwepo hapa Dodoma pamoja na wadau wengine, ni kwamba tunafanya kazi na serikali, tunafanya kazi na mashirika mbalimbali ya NGOs pamoja na private sector, mashirika binafsi, ili kuwa na nishati mbadala. Hizi nishati mbadala, kwa nini tunazizungumzia nishati mbadala? Ni kwa sababu tunaona kwa Tanzania nishati ambayo inatumika sana ambayo ni mkaa imekuwa ni chanzo kikubwa cha uharibifu wa mazingira. Na kuna baadhi ya mikoa ya miji, mfano Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, imekuwa ni moja ya mikoa ambayo kweli ndio chanzo kikubwa cha watumiaji wa mikaa. Sasa kwa umoja wetu, mashirika tulioko hapa, tunafanya kazi ya kuhamasisha wananchi kuto kutumia mkaa. Lakini unapomwambia mwananchi wa kawaida wa Tanzania asitumie mkaa, atumie nini? Ndio maana tunazungumzia nishati mbadala, nishati ambayo haitamfanya atafute mti au kate, nishati ambayo haitamfanya yeye kwanza aumie au aharibu mazingira kwa kutumia hiyo nishati. Ndio maana tunazungumza nishati mbadala.
Kwa majina naitwa John Jonas Kasambili, ni mhandisi wa rasilimali za maji kutoka Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu, idara ya mazingira. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu ni moja ya taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Maji, inashughulika na masuala ya uhifadhi wa rasilimali za maji katika mito yetu mikuu ya Wami na Ruvu. Majukumu hasa ya bodi kwa ujumla wake ni kuratibu shughuli za usimamizi wa rasilimali za maji, kuhakikisha maji yanakuwa endelevu kwa kizazi cha sasa na kizazi kinachokuja. Leo hii tuko hapa kwenye wiki ya mazingira, katika banda la wiki ya mazingira, hasa ni kutekeleza kauli ya Mheshimiwa Rais ambaye amesema mazingira ni uhai wetu. Na kama tulivyomsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu amesisitiza juu ya kuhakikisha kwamba mazingira haya yanatunzwa ili kuhakikisha kwamba uhai unaendelea kuwepo. Tupo katika banda hili kuhakikisha kwamba jamii inapata elimu hasa juu ya matumizi ya nishati mbadala. Ili nishati mbadala tunamaanisha kwamba kupunguza matumizi ya kuni ambao wanahitaji ukataji wa miti, na tunafahamu kwamba miti ni nyenzo muhimu sana katika kutunza rasilimali za maji.
Kwa hiyo tunahamasisha jamii hasa kutumia nishati mbadala ikiwa ni gesi na majiko banifu ambayo yanatumia nishati ya kuni kiasi kidogo.
Naitwa Severin Kalonga, nafanya kazi WWF Tanzania kama meneja anayeratibu mambo yanayohusiana na wadau. WWF Tanzania tumeshiriki katika maonyesho haya mwaka huu, tukionyesha huduma tunazozitoa hasa kuisaidia serikali lakini pia jamii. Theme ya mwaka huu inasema tutumie nishati mbadala kuongoa mifumo ikolojia. Katika kazi tunazozifanya WWF Tanzania ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunaongoa mifumo ikolojia. Tunafahamu na ni ukweli ambao haupingiki sasa hivi kwamba mabadiliko ya tabia mtu yameashiria mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunachokishuhudia sasa hivi kikitokea mvua nyingi, mafuriko, sehemu zingine kuwa kame, ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia mtu. Mtu ameshindwa kuyatumia mazingira yake vizuri ili aweze kumletea maendeleo, lakini pia akiyatunza mazingira yenyewe. Kwa hiyo WWF Tanzania pamoja na wadau wetu akiwepo TATEDO, tukishirikiana pia na Vodacom Tanzania, tuna mradi wa nishati mbadala ambao hasa kwa kweli unalenga mada ya mwaka huu ya siku ya mazingira duniani, kutumia nishati mbadala kuongoa mifumo ikolojia. Na katika mradi huo tunachokifanya, tunatoa elimu kwanza kwa jamii, watambue kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni dhahiri, sio nadharia tena, yanatokea, sisi wenyewe tunashuhudia. Mmesikia hivi karibuni Ziwa Tanganyika, huko Lake Ziwa Victoria, kuna mambo yanatokea ambayo ni yanaashiria kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi, kina cha maji kinaongezeka. Kwa hiyo sisi katika elimu tunayotoa kwa jamii ni kwamba watambue kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi na ni dhahiri, lakini wakae katika hali ya kuweza kuhakikisha kwamba wamejiandaa kukabiliana na hayo mabadiliko. Na namna tunayofanya, tunawasaidia waweze kutumia teknolojia ambayo ni nafuu ya kupunguza madhara yanayoletwa na tabia nchi. Mojawapo ya madhara hayo ni uharibifu wa mazingira, kwa maana ya kukata miti ovyo, aidha kwa ajili ya mikaa au kwa ajili ya kuni, ambao ni sehemu kubwa sana ya Watanzania tunaitumia kama nishati. Lakini nishati hiyo sawa inatufaa, tusipoitumia katika hali ambayo ni endelevu, kwa kweli tunaweza tukaingia katika madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo sisi kupitia mradi huo tunatoa elimu kwa jamii watambue hilo, lakini waweze kutumia teknolojia ambayo itasaidia wao watumie mkaa kidogo, lakini ambao una joto la kutosha kutokana na majiko wanayotumia, lakini pia waweze kuhakikisha kwamba wanakuwa na jitihada za kurudishia pale ambapo wanakata hiyo miti, waweze kuotesha miti, kwa sababu miti hiyo kwa kweli ni mapafu yetu, kwa maana ya kwamba ni mapafu ya mazingira, yanatusaidia kuondoa hewa chafu ambayo iko imesagaa huku duniani na kutuletea hewa safi ambayo sisi tunaitumia katika maisha ya binadamu.
Ya, mimi naitwa Clay Mwaifwani, ni mwanasheria, nafanya kazi na shirika lisilokuwa la serikali linaitwa Lawyers Environmental Action Team, yaani timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo, kwa kifupi ni LEAT. Shirika letu lilianzishwa mwaka 1994, lipo kwenye shughuli hizi kwa miaka takriban 27 sasa. Limekuwa likijihusisha na miradi ya kutunza na kuhifadhi mazingira sehemu mbalimbali nchini. Tumekuwa na miradi mikoa mbalimbali. Tuna ofisi kuu ya shirika letu Dar es Salaam, Mikocheni kwa Warioba, mtaa mazingira, lakini pia tuna matawi, tuna ofisi mikoani, mkoa wa Iringa, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi, mkoa wa Geita na mkoa wa Mara pia. Shughuli zetu kwa sehemu kubwa zimejikita maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ni sera, kwa maana ya kwamba kutoa mapendekezo ya sera, uchambuzi wa sera, tukiamini kwamba hizi sera zinamgusa mwananchi moja kwa moja, kwa sababu serikali inafanya kazi kutekeleza sera. Sheria zinatungwa ili kuenforce sera. Kila kitu muelekeo wa serikali upo kwenye sera. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukifanya shughuli zetu kwenye sera tutaweza kuwa na athari chanya kwenye maisha ya watu. Tunatoa elimu, tunatoa wito, tunatoa rai na tunatamani nyinyi watu wa media mkaseme hii habari, kwa sababu bado siku mbili tatu hapa watu waje wasikie, kwa sababu sisi tunatoa mpaka msaada wa kisheria Bure, bila malipo yoyote, iwe ni kudraft document, kwenda kufile document mahakamani na mpaka kumwakilisha mtu mahakamani kwenye kesi ambazo zina athari ya kimazingira, zina athari kwenye rasilimali. Tanzania ni nchi ambayo uchumi wake unategemea maliasili. Sekta ambazo zinaongoza kwa kuchangia pato la taifa, sekta ya utalii mpaka asilimia 17 huwa inachangia pato la taifa. Na utalii wetu sio utalii wa majengo, ni utalii wa wanyamapori, utalii wa misitu, utalii wa milima. Kwa hiyo maana yake maliasili zetu ndio chanzo cha mapato. Kwa hiyo tusipozitunza na kuzilinda kwa namna dumivu tutaumia sana. Sheria yetu ya usimamizi wa mazingira chini ya kifungu cha 204 inaanzisha Environmental Appeals Tribunal, baraza la rufaa za mazingira. Mtu anapokuwa hajaridhika na tathmini ya, kwa mfano serikali inataka kujenga mradi fulani eneo la hifadhi, inataka kuchimba madini, inafanya tathmini ya athari za kimazingira kwamba tukienda Selous kuchimba dhahabu madhara yatakuwa ni haya na haya na haya na haya na haya. Mimi kama sijaridhika na tathmini yenu, maana najua mnatudanganya, najua athari zitakuwa ni kubwa zaidi, natakiwa kwenda kufungua kesi kwamba ninapinga huu mradi, huu mradi usifanyike kwa sababu una athari mbaya kimazingira ambazo utatuathiri na sisi wananchi. Inabidi uende kwenye upinge ile kwa waziri, usiporidhika na maamuzi ya waziri uende kwenye tribunal. Hiyo tribunal ipo kwenye sheria, kifungu cha 204 cha sheria ya usimamizi wa mazingira namba 20 mwaka 2004 kinaanzisha hiyo tribunal. Lakini tribunal it is nowhere to be found, haiko sehemu yoyote. Ni taasisi ambayo ipo kwenye makaratasi, kwenye kodi mathalan, kwenye kodi. Sheria za kodi zinaanzisha tax board, I mean, tax revenue board. Alafu kuna tax appeals tribunal. Kwa hiyo mtu kama amekadiriwa kodi na TRA, kodi yako ni hapa, hajaridhika, ana uwezo kukata rufaa kwenda kwenye tribunal. Baada ya hapo ndo aende mahakama kuu. Kwenye mazingira ni hivyo hivyo, unakata rufaa kwenye tribunal, usiporidhika uende mahakama kuu. Kwa hiyo sasa tribunal ya kodi ipo kwa sababu tunaamini mapato ni ya muhimu, lakini tribunal ya mazingira hatuna kwa sababu hatujawapa mazingira umuhimu yanayostahili. Tokea mwaka 2004 hii sheria imetungwa na sheria ya kodi nayo ni ya mwaka 2004. Kwa hiyo zote zina miaka mingapi? 17 toka zimetungwa. Moja tribunal yake imeshaanzishwa, nyingine tribunal yake haijawahi kuwepo. Kwa hiyo hii inatupa picha ni namna gani bado hatujawa serious, hatujaongeza umakini, hatujayapa masuala ya kimazingira uzito yanayostahili. Kwa hiyo tuyape masuala ya kimazingira umuhimu wake. Hii wiki ya mazingira itukumbushe kuwa tunao wajibu wa mbele, wajibu wa mbele kabisa kulinda mazingira yetu. Na mdau wa kwanza wa kuonyesha interest ni serikali. Yeye ndo ana resource.